Wakazi wilayani Chato mkoani Geita wametakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi zinazojitokeza katika wilaya hiyo. Akifungua mafunzo ya ufugaji wa nyuki yaliyoandaliwa na uongozi wa shule za msingi na sekondari Emau, mkuu wa wilaya ya Chato Saidi Nkumba ameupongeza uongozi wa shule hizo kwa kuwa mafunzo hayo yaliyoandaliwa yanalenga kukuza uchumi wa wananchi kupitia shughuli za ujasiriamali. Akieleza lengo la kutoa mafunzo ya ufugaji nyuki kwa wajasiriamali na wanafunzi wa shule za Emau, meneja wa shule hizo Mlekwa Kihongwe amesema mafunzo hayo ni maandalizi ya kupokea mtaala mpya wa elimu unaotarajiwa kuanza kutumika hivi karibuni kwa shule za msingi na sekondari.
Na sisi kama taasisi ya elimu tunajikita kusaidia jamii, kuelimisha jamii. Ndiyo sehemu tunayosimama kwayo kwenye jamii. Tumetumia siku hii sisi pamoja na wanafunzi wetu na walimu pamoja na wananchi wengine, kwa sababu pia tuna wajibu wa kuielimisha jamii, hususa katika sera ya elimu ambayo sasa ina toleo la mwaka 2023 inayokazia umuhimu tu, sio tu umuhimu wa maarifa ya darasani, lakini ujuzi kama sehemu ya maisha ambayo mtoto atakuwa nayo. Tumetumia siku ya leo kuleta mwelimishaji ambaye amejikita kuwezesha kuhusu bidhaa za nyuki na uongezaji thamani wa bidhaa hizo. Watoto wamejifunza vizuri, lakini hajagusia hapo tu, amegusia umuhimu wa nyuki kama mlinzi wa mazingira, na tunafahamu kwamba hatuwezi kuzungumzia muungano bila mazingira. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri, jamii imefurahia, lakini pia watoto wamejifunza.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wanaeleza namna watakavyokwenda kuyatumia.
Jina langu naitwa Daudi Msabira Mavukiro, ni mwenyeji wa Chato, kijiji cha Kitera. Mafunzo haya yameweza kunisaidia kwa mambo mbalimbali. Moja, nimejifunza namna ya ufugaji wa nyuki, lakini nimejifunza namna ya uongezaji thamani mazao yatokanayo na nyuki. Matarajio yangu ni makubwa. Baada ya kuwa nimetoka hapa, ninakwenda kuanza sasa namna ya kuanza ufugaji wa nyuki, lakini pia namna ya utengenezaji bidhaa zitokanazo na mazao ya nyuki.
Karibu.
Kwa majina naitwa Neema Charles Mapinda. Nimekuja katika semina za ufugaji wa nyuki na kuongeza thamani. Katika mafunzo haya nimejifunza mambo mengi. Katika nyuki tunapata faida nyingi ambazo zinatusaidia katika maisha yetu. Cha kwanza tunapata asali, asali ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu. Pia tumejifunza katika ufugaji wa nyuki kuna maziwa ya nyuki.
Kwa majina naitwa Mark Shikundi Lioba. Kwa kweli kwa semina hizi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejifunza mambo mengi ya kwamba tunaweza tukatumia mazao ya nyuki kutengeneza na kuongeza thamani na kujipatia vipato kupitia nyuki. Tumeona nyuki ina faida nyingi sana na hasa ni rafiki wa mazingira, Lakini pia mazao yanayotokana na nyuki ni rafiki katika miili yetu kwa sababu kwanza ni dawa, lakini pia tumeona ni lishe na inasaidia hata kupunguza uzee. Unajua kuna watu wanapenda sana kemikali za kizungu kwa ajili ya kurekebisha miili yao, lakini tumeona ya kwamba kupitia zao la nyuki unaweza ukaongeza hata miaka, badala ya kuishi miaka 70 au 80 unaweza ukavuta miaka hata 110 kutokana na semina za leo ambazo tumejifunza juu ya uongezaji wa thamani. Tumeona nyuki ina faida nyingi sana na hasa ni rafiki wa mazingira, lakini pia mazao yanayotokana na nyuki ni rafiki katika miili yetu kwa sababu kwanza ni dawa, lakini pia tumeona ni lishe na inasaidia hata kupunguza uzee. Unajua kuna watu wanapenda sana kemikali za kizungu kwa ajili ya kurekebisha miili yao, lakini tumeona ya kwamba kupitia zao la nyuki unaweza ukaongeza hata miaka, badala ya kuishi miaka 70 au 80 unaweza ukavuta miaka hata 110 kutoka.
Pamoja na mambo mengine, mkuu wa wilaya ya Chato Saidi Kumba amewahimiza wananchi kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi zinazojitokeza ndani ya wilaya hiyo.